Watu wengi sana nyakati za leo wamejikuta wakiingia kwenye maagano ya ndoa za majini pasipo wao kujua. Wamejikuta wakiingia kwenye vifungo vya maagano na ndoa za majini pasipo wao wenyewe kujua. Waliingia katika hayo maagano ya ndoa za majini kupitia ndoto wakati wamelala. Walioteshwa ndoto halafu wakajikuta wapo katika mafungamano ya ndoa za majini. Na ndio maana mpaka leo nakuta binti anatamani kuolewa sana, wanakuja vijana wengi wanamwahidi mambo mengi lakini hayatimii. Unakuta kijana anatamani kuoa sana, lakini kwa namna ya ajabu kila binti anayempata anamkimbia, na ajui shida ni nini, ajui chanzo ni nini. Kumbe chanzo ni kwamba ulimwengu wa roho, maadui wamekamata nyota ya maisha yake. Maadui wamekamata nyota yake, imefungamanishwa na roho za majini mahaba kwa njia ya ndoto. Sasa ni muhimu sana uelewe, utakapoziona hizi dalili katika ndoto zako, jua kabisa kwamba umefungamanishwa na ndoa za kipepo au umefungamanishwa na ndoa za majini mahaba. Sasa ukiona hizi ishara huhitaji kuzipuuza hata kidogo. Utakapoona hizi ishara huhitaji kudharau hata kidogo. Jambo la kuzingatia, dharau kitu chochote lakini sio ndoto. Dharau jambo lolote lakini sio ndoto. Kitu ambacho natakiwa uelewe, pale ambapo ukawa unaona unalala usiku alafu ukawa unaota ndoto unaona unazini na mtu unayemjua au mtu usiyemfahamu kabisa, kwa njia ya ndoto anakutokea, analala na wewe. Na kuna mwingine anakutaga hali katika ndoto, anaona ufahamu wake anao kabisa, na anajitahidi kumzuia huyo mwanaume asilale naye, anajitahidi kumzuia huyo mwanamke asilale naye, ila inatokea anamzidi nguvu, anajikuta amelala naye. Na ni kwa njia ya ndoto unaweza ukadhani kwamba ni ndoto tu imekuja, ni hali ya kawaida. Na kuna wengine wanaamka asubuhi wakiangalia katika maumbile yao wanakuta wamechafuka, wamechafuka kana kwamba wametoka kufanya tendo katika uhalisia, lakini kumbe ni jambo limetokea ulimwengu wa roho na matokeo yamekuja ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo yako madhara mengi sana pale ambapo ukawa unaona dalili za namna hii, jua kabisa kwamba umefungamanishwa na ndoa za majini mahaba ulimwengu wa roho. Pale ambapo ukawa unaona unazini na mtu unayemjua au usiyemjua, jua kabisa kuna agano la majini la ndoa limefungamanishwa kwako, na uhitaji kupuuza agano hilo. Unahitaji kusimama nalo katika userious, unahitaji kusimama nalo kwa kumaanisha, ili uweze kutoka katika hivyo vifungo vya roho za majini mahaba. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukawa unaona kwamba katika usingizi wako unaona mwanamke unanyonyesha, unaona unanyonyesha watoto. Mwingine ndo anakuta ananyonyesha mtoto ana meno kabisa, ananyonyesha watoto ambao wa ajabu kabisa, watoto 7 8, anaona anawanyonyesha, anawapa zamzam, na ni kwa njia ya ndoto, na anadhani kwamba ni ndoto, pengine ni baraka, naambiwa kwamba nitabeba mtoto nitanyonyesha. Ulimwengu wa roho manake unaonyeshwa kwamba kuna ndoa ya mapepo ambayo umefungamanishwa na hao watoto unaoona unanyonyesha ulimwengu wa roho, manake hayo ni majini, ni vitoto vya majini ambavyo umevizalia. Kwa hiyo uhitaji kupuuza ishara ya namna hiyo kiroho kwa njia ya ndoto. Pale ambapo ukaona ndoto ya namna hiyo, ukaona unanyonyesha katika ndoto, jua kabisa hivyo ni vitoto vya roho za majini. Unahitaji usimame sana katika maombi haraka sana, unahitaji kupuuza. Wapo watu wengi leo ndoa zao zinaharibika, mahusiano yao yanaharibika kwa sababu ya hivi viumbe. Viumbe hivi aina ya majini mahaba vikishampenda mtu vina wivu kuliko mwanadamu. Ndo hapo nakuta kila mtu anakuja anakuahidi mambo mengi alafu anakukimbia. Unajiuliza, sijamtendea jambo lolote, nimesimama katika usawa, ila ametokea tu ameniacha kwa ghafla. Lakini shida unaonyeshwa kwamba kuna kiumbe ulimwengu wa roho ndio ambacho kinawafukuza au watu sahihi katika maisha yako. Sasa jambo la kuzingatia unapoona ishara ya namna hiyo, hauhitaji kuipuuza hata kidogo, huhitaji kuidharau hata kidogo. Lakini ishara nyingine kwa njia ya ndoto ni pale ambapo ukaona unavishwa pete katika ndoto. Unaona umelala unavishwa pete kwenye mkono wako, unaona unavishwa pete, watu wanakushangilia, na ni mazingira unakuta kutatanisha, unavishwa pete makaburini.
au unavishwa pete baharini, na unaona kwamba ni hali tu pengine imetokea au ni ndoto tu pengine imetokea, lakini ulimwengu wa roho unajulisha wazi kwamba kuna agano ambalo umeliingia la majini, na hilo agano la majini ukishaliingia, elewa kabisa hakuna mwanaume atakayekupenda katika uhalisia, hakuna mwanamke ambaye atakupenda katika uhalisia. Mambo yako mengi utaanza kuona hayaendi sawasawa katika eneo la mahusiano. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho ni pale ambapo ulionyeshwa kwamba unavishwa pete, ile ni roho ya maagano ya majini, na unahitaji ukombolewe, unahitaji ufunguliwe haraka sana na Mungu akusaidie. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo unajiona kwamba umelala alafu unaona unajifungua mtoto mchanga ambaye ana meno, unajifungua mtoto ambaye unakuta ana mkono mmoja na mguu mmoja, au unajifungua mtoto ambaye hapo hapo anaanza kuongea kwa njia ya ndoto, na unajiuliza kwamba iweje ninazaa mtoto ambaye anaongea hapo hapo, yani kazaliwa hapo hapo, anaongea hapo hapo, anatembea hapo hapo, mtoto anasumbua kweli kweli, na unahisi tu kwamba bana, pengine nafunuliwa nitazaa mtoto atakuwa mtundu. Sio mtoto mtundu, unaonyeshwa wazi kwamba kuna roho ya majini ambayo inakufuatilia na unahitaji kuishughulikia. Unaonyeshwa wazi kwamba kuna roho ya mapepo ambayo inakufuatilia na unahitaji kuishughulikia. Uhitaji kuidharau hata kidogo ishara ya namna hiyo pale ambapo inakutokea kwa njia ya ndoto yako. Ni muhimu sana ukaishughulikia ili Mungu akusaidie. Lakini dalili nyingine ni pale ambapo ukajiona una mimba, wewe ni mjamzito. Wewe ni mjamzito na mimba. Sasa hii ndoto inaweza ikawa ina maana mbili. Maana ya kwanza, mimba inaweza ikasimama kama baraka, lakini maana ya pili, mimba inaweza ikasimama kama roho za majini. Hilo ni lazima pia uelewe. Sasa hapo utaangalia muotaji wa hiyo ndoto kasimameje na Mungu. Kama umesimama katika utakatifu, umesimama katika matendo mema ya kumpendeza Mungu, maanake hapo unaonyesha wazi kwamba kuna baraka ambazo ziko upande wako na zitakuja kwako na utazipata kwa majira ambayo yameamuliwa. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaona kwamba unaona una mimba za ajabu ajabu. Kuna mwingine anaona na mimba alafu anajifungua nyoka, anaona na mimba anajifungua kobla, anajifungua kenge kwa njia ya ndoto, na anaona kwamba ni ndoto tu nimeiota imekuja. Ulimwengu wa roho maanake unaonyesha wazi kwamba kuna kifungo cha majini ambacho kimefungamanishwa na nafsi yako. Ulimwengu wa roho unaonyesha wazi kwamba kuna madhabahu ya majini mahaba ambayo imefungamanishwa katika agano la ndoa na wewe. Ni muhimu sana unapoona ishara ya namna hiyo, ni roho za uharibifu ambazo zimetumwa kwako. Lakini moja ya dalili nyingine ni pale ambapo kwa mwanamke utajueje kwamba umefungamanishwa na roho za majini mahaba? Ni pale ambapo kila wakati ukibeba mimba, mimba zinaharibika. Kuna mwanamke mwingine sio ajabu, mimba zimeporomoka 4, mimba zimeporomoka 5, mimba mpaka 7, mpaka 9. Kuna mwingine alinitafutaga ananiambia kuhani, mimba zimeharibika zaidi ya 9. Sasa hii ni hali ya hatari, maanake hapo unaonyesha wazi kwamba kuna agano ulimwengu wa roho la majini mahaba ambalo umefungamanishwa nalo, na hilo agano linafanya juu chini kutapisha wale watoto wako ambao ni wa kibinadamu, linawatapisha, linawatoa ili uendelee kuongeza kule uzao katika ulimwengu wao wa majini. Ndio maana unaona mimba zako nyingi zinaharibika. Unapoona dalili ya namna hiyo au tatizo la namna hiyo, hakikisha unanitafuta haraka sana na Mungu akusaidie. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo unaona ni mtu ambaye unapatwa magonjwa mara kwa mara, magonjwa ya tumbo, tumbo muda mwingi sana linakuuma, tumbo muda mwingi sana linawaka moto, unalinywesha vidonge halisikii, unalinywesha madawa halisikii, unalinywesha vitu mbalimbali halisikii uponyaji. Sasa ukiona dalili za namna hiyo, jua kabisa kuna roho za majini mahaba ambazo umetupiwa, kuna roho za mashetani ambazo umetupiwa na unahitaji kusaidiwa haraka sana, unahitaji ukombozi na ufungulivu haraka sana. Jambo la kuzingatia, dharau kila kitu, lakini usidharau ulimwengu wa roho. Unapodharau ulimwengu wa roho, maanake unaidharau hatima yako, maanake unadharau baraka zako na kesho yako. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo unakuta mtu anakuwepo ana mawazo mara nyingi, mawazo yake muda mwingi anawaza ngono, muda mwingi sana anawaza sex, muda mwingi anawaza tendo la ndoa.
Sasa hiyo ni moja ya dalili pia kwamba una roho za majini mahaba umefungamanishwa nazo, roho za majini mahaba. Ukiona muda mwingi unatamani mwanaume, muda mwingi unatamani mwanamke, haipiti baada ya masaa mawili, masaa matatu, lazima uingie na roho ya tamaa, unatamani kuzini. Sasa hiyo ni dalili kwamba ndani yako kuna roho ya majini mahaba ambayo umefungamanishwa nayo. Hiyo ndani yako unaonyesha wazi kwamba kuna roho ya mashetani ambayo umefungamanishwa nayo ndani yako. Ukiona asilimia kubwa kwa muda mwingi unawaza mawazo machafu, unawaza mawazo mabaya, manake ni wazi kwamba nafsi yako na nyota yako imefungwa ulimwengu wa roho. Manake unaonyesha wazi kwamba nyota yako na mwili wako umefungamanishwa na roho za majini mahaba na unahitaji kushughulikia hilo swala. Lakini ishara nyingine utajueje kwamba umefungwa na roho za majini mahaba? Ni pale ambapo kila wakati mwili wako unawaka tamaa ya kufanya ngono, kila wakati unawaka tamaa ya kufanya mapenzi, unatamani ulale na huyu, ulale na yule, ulale na yule, ulale na yule, unalale. Yani ni mtu ambaye hata suala la kusaliti mahusiano yako ambayo yana muda mrefu hauoni shida. Hata kusaliti mahusiano yako ambayo mwanaume anakujali, anakuthamini, amekuweka ndani, huoni shida. Mwili wako unaangalia tu tamaa yake, ukizi haja yake pale uendelee. Sasa ishara ya namna hiyo, maana yake ndani yako kuna roho ya majini mahaba. Kazi ya majini mahaba yanapenda ngono. Majini mahaba ndio maana kaitwa majini mahaba, yanapenda sex, yanapenda ngono, ndio chakula chao, ndio chakula chao. Sasa ukiona ndani yako na roho ya namna hiyo, wewe muda mwingi unalala na mwanaume huyu, unalala na mwanamke huyu, hautulia, haueleweki, elewa kabisa kwamba ulimwengu wa roho umefungwa na roho za majini mahaba na unahitaji msaada, na unahitaji kukombolewa, na unahitaji kusaidiwa ulimwengu wa roho, na Mungu akusaidie. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo tunasema mwili wako unakuwepo ni mtu ambaye yani katika uhalisia ni mtu ambaye unakimbiwa na wachumba. Mchumba anakuja, anakuahidi, anakupromise, takuoa, takuweka ndani, utakuwa mama watoto, lakini inatokea tu anakukimbia. Wa kwanza amekukimbia, wa pili amekukimbia, wa tatu amekukimbia, wa nne, wa tano amekukimbia. Alafu cha ajabu sasa, pamoja na kwamba anakukimbia, wewe asilimia kubwa ukilala unaota ndoto, unaona kwamba umelala na mwanaume, unaona umelala na mwanaume, unafanya naye mapenzi. Sasa yule mwanaume ambaye unaona unafanya naye mapenzi kwenye ndoto, ndio huyo mwanaume wako halisi ulimwengu wa roho, ndiye ambaye anafukuza wachumba wako wasiweze kukuoa. Pale ambapo unaona ishara za namna hiyo, ni muhimu sana ukaelewa, si mwanaume tu hata mwanamke, si mwanamke tu hata mwanaume. Mwanaume unakuta kila akipata mchumba anamkimbia, anajiuliza shida nini? Kumbe shida ulimwengu wa roho, kuna limwanamke, kuna lijimama, kuna lijini, lijini mahaba, Liyezebeli limesimama pale, linamzuia yeye kupata mwanamke wake wa agano katika uhalisia. Sasa ishara za namna hiyo unapokuwa unaziona unahitaji kuzishughulikia. Ishara za namna hiyo unapokuwa unaziona unahitaji kuzivunja na kuziharibu kabisa. Lakini ishara zingine ni pale ambapo unaona katika uhalisia, unaona ni mtu ambaye unakosa kibali kwa kila mtu, unakosa kibali cha ghafla, eh? Au unaona kuna dalili ya kupoteza fedha kwa mazingira ya ajabu ajabu. Unaona kuna dalili ambayo kila mahali unapopita kuna wakati haya maroho machafu ukifika muda wewe kuchumbiwa yanakutupia giza, unakuwa uonekani, unapoteza kibali kabisa kabisa, unapoteza kibali. Sasa ishara ya namna hiyo, jua kabisa kuna shida ulimwengu wa roho. Au ndo kuna mwingine kila ukifika muda mwanamke unakuta akaolewa, ukifika muda wa mume wake kumuingilia, kulala naye, anasikia maumivu makali sana, anasikia maumivu kwenye kizazi, anasikia uchungu mkali. Ila kwenye ndoto akilala anaona wanaume wanamuingilia na anaona ni hali ya kawaida kwamba ni hali tu ya kawaida. Ila ulimwengu wa mwili katika uhalisia, mwanaume wake akitaka alale naye anahisi kwamba anaumia, anahisi kwamba anachoka sana ulimwengu wa roho. Sasa ishara ya namna hiyo inakuwepo haina maana nzuri ulimwengu wa roho, haina maana nzuri na unahitaji usaidiwe haraka sana. Lakini kwa mwanaume, ishara nyingine, mwanaume na mwanamke ni mtu ambaye unakuta unatamani sana kujiridhisha wewe mwenyewe, kufanya masturbation wewe mwenyewe, yani kupiga masturbation wewe mwenyewe unaona ni kitu cha kawaida, unaona ni moja ya njia Ya kufurahisha mwili wako, ya kufurahisha nafsi yako. Sasa utajijueje kwamba umefungwa na roho za majini mahaba? Pale ambapo ukaona unafanya sana masturbation. Unaona unafanya sana masturbation. Sasa ishara ya namna hiyo, jua kabisa kwamba umefungwa nafsi yako, umefungwa roho yako na roho za majini mahaba, na unahitaji kusaidiwa na unahitaji kukombolewa kabisa kabisa. Hauhitaji kupuuza ishara za namna hiyo kiroho pale ambapo unaona ishara za namna hiyo. Lakini ishara nyingine kwa mwanamke ni pale ambapo mwanamke anakuwa anavaa nguo fupi. Yaani yeye kuvaa nguo ndefu anaona kama ni mambo ya zamani ya kizee. Anavaa kisketi kinaishia kwenye mapaja, anavaa kikaptula kinaishia kwenye mapaja. Yaani anavaa nguo ambazo hazina utukufu wa Mungu, anavaa nguo ambazo zinatamanisha mwanaume muda wote, anatamani apigiwe miruzi muda wote, anatamani mwanaume awe anageuza shingo kumwangalia, yeye ndo anasikia raha na enjoy. Sasa ishara ya namna hiyo, jua kabisa ndani yako umefungwa nafsi yako na roho za majini mahaba na unahitaji usaidiwe. Unapokuwa unaona ishara za namna hiyo, manake ishara za namna hiyo sio ishara za kawaida, ni viumbe vibaya ambavyo umesukumiziwa, ndivyo ambavyo vinakupelekesha ulimwengu wa roho kupoteza hatima ya baraka zako na mafanikio yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Utatokeje kwenye vifungo vya namna hii? Ukitaka kutoka kwenye hivi vifungo, jambo la kwanza kabisa, pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndiye kiongozi jemedali ambaye anaweza kuvunja vifungo vyote vya kuzimu, vifungo vyote vya roho za majini mahaba. Waacha nikuombee. Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli, ninamleta mfuatiliaji wangu huyu mikononi mwako, nikivunja roho zote za majini mahaba ambazo zinamfuatilia kwa njia ya ndoto zake. Navunja maagano yote mabaya, hayatampata tena, hayatamuona tena ulimwengu wa roho. Mpe kustawi, mpe kufanikiwa, mpe kuongezeka sana, mpe kuenea sana. Navunja madhabahu zote za uchawi, madhabahu za uganga na ushirikina, mikataba ya ndoa za majini na zipasua vipande vipande kuanzia sasa. Aende astawi, aende afanikiwe, awe mtu mkuu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami ninaomba yule ambaye ana haja ya kuolewa akaolewe, ambaye ana haja ya kuoa akaoe, ambaye ndoa yake inapitia misukosuko, misukosuko hiyo kanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa utukufu, tukiomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.